Kushukuru kwa kupata fursa hii na hasa kwa kuwezesha mafunzo kwa walimu wetu wa shule za sekondari. Kwa kweli niseme kwa kiasi kikubwa sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na hasa ukinichukulia mimi ambaye ninasimamia elimu msingi, basic education, nimefurahi sana kwa mafunzo haya kuweza kufanyika. Naweza nikasema ni ya awamu ya pili ya aina yake, kwa sababu siku zote tumekuwa tukiongelea kwamba tunakubali kwamba tuna wenzetu wana mahitaji maalum, lakini zaidi msisitizo wetu ulikuwa unakwenda kwenye visaidizi. Lakini baada ya kuja hii awamu ya tano imeongelea kufungua fursa kwa kila mtu, expanded access. Sasa ukitazama kweli kuna elimu bila malipo ambayo malipo yake yanalipiwa na serikali. Tukaona changamoto kubwa inawapata wenzetu wenye mahitaji maalum hasa wakifika shule za sekondari. Sasa ilipokuja kutazama, tatizo kubwa linakuja kwenye mawasiliano. Ukiwa na asiyeona, yeye tatizo lake litakuwa mawasiliano. Manake kutwa atahitaji kuwa na msaidizi. Na nimekuta kuna baadhi ya shule wanasoma labda wana attend lectures mpaka saa 4 saa 5, alafu wanaondoka wanaenda mahali panapoitwa kitengo kwenda kuandika notes. Sasa ile wakati anaandika notes za zile lectures ambazo wenzake wamesoma, wenzake huko wanaendelea na masomo. Ni tatizo. Unakuja kwa wenzetu viziwi, au ndio tatizo ni kubwa zaidi. Kwa sababu shule ya msingi wanasoma miaka 10. Yaani ile miaka 7 ile wao wanaiachieve kwa miaka 10. Lakini sekondari ambako hata lugha ya mawasiliano imebadilika, bado wanasoma kwa miaka 4. Kwa hiyo tukaona kuna vurugu, ilibidi tukae chini na wadau tuweze kujitafakari. Na kikubwa tulichokipata ni hiki kwamba ile ya kusema tunakazana na visaidizi, wakati mwingine kama kwa viziwi tunawatengenezea, tunawanunulia shimesikio. Ukienda mashuleni unazikuta zote ziko store. Wanasema zinawakera. Kwa hiyo ina maana jinsi walivyo tuwawezeshe waweze kuwasiliana, waweze kujimudu wao wenyewe. Kwa hiyo baada ya kukaa tukaona, tukakutana na wenzetu wa Open University ambao walikuja kututolea wao wana kozi maalum kwa wenzetu wenye mahitaji maalum hasa viziwi. Wanawafundisha mambo ya kompyuta, ufundi wa kompyuta na wanaajiriwa. Sasa tukaona kwa kweli tubadili kidogo mwelekeo, tuanze kutoa usaidizi. Je, huyu mwalimu ambaye au mwalimu ambaye anakwenda kufundisha watoto wetu wawe ni wenye mahitaji maalum au wa kawaida? Maanake hapa kuna wengine nadhani umesikia anafundisha Benjamin Mkapa. Swala pale sio wote lazima wawe wana mahitaji maalum, wengine ni wa kawaida. Wanaingia wanafundisha commerce, wanafundisha mathematics, lakini mawasiliano ni shida. Sasa ni kitu gani kinaweza kuwasaidia? Tukaja kuona TEHAMA inaweza ikasaidia sana mawasiliano. Nadhani umeona wanaongea wenyewe. Hata akipewa message inabidi atafute mtu amsomee, lakini kwa sasa hivi kwa kutumia kompyuta wanaweza wakawasiliana, wakawa na privacy, wakajikuta na wenyewe wana amani katika kufundisha kwao. Lakini vile vile na wanafunzi, unajua kwa mwalimu unaweza, hata mimi ninaongea ni mwalimu, kuna wakati unafundisha lakini wanafunzi wanakuambia mwalimu, hapo hatujakuelewa. Sasa jiulize, mwalimu aliyesimama pale mbele ni either asiyeona au ni kiziwi. Wanafunzi watamuulizaje? Watabakia bwana, hapa ni kupoteza wakati. Kwa hiyo sisi tumesema tutengeneze mazingira mazuri ya kufundisha na kujifunza ili tuweze kuhakikisha taifa letu tunatoka kwa umoja wetu.
Ipi mipango mikakati ya serikali sasa ya muda mrefu?
Naomba niseme sisi mpango mkakati wetu ni kutekeleza lengo kuu la serikali katika elimu. Ni kuhakikisha watoto wote wa Tanzania wanapata elimu bila vikwazo na bugudha yoyote. Sasa katika kutekeleza hilo tumeweka vipaumbele mbalimbali. Kuna elimu bila malipo ambayo serikali ina subsidize kutoa capitation grant kwa shule zote. Kwa hiyo mtoto ataenda ataandikishwa shule, hatatakiwa kulipa chochote mpaka amalize shule yake. Tunajua hicho kinafanyika, lakini kuna maeneo ya vipaumbele. Vipaumbele sasa ni wenzetu wenye mahitaji maalum, ndio maana wanaitwa wana mahitaji maalum. Kwa hiyo ukimsikiliza Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia anakwambia kipaumbele chake namba 1 ni elimu ya watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo ndio maana unaona wote imebidi tubangue bongo, tujue sasa katika kuhakikisha sisi wote ni Watanzania.
Tunafanya nini? Ndio tumeweka haya mafunzo sasa hivi ya kuwezesha wao, badala ya kukaa kila mahali au ameshikiliwa na mtu, ajue kwamba anapotaka kutoa na yeye taaluma yake awe huru kuitoa. Sasa hii ni moja, lakini mbili itafika katika vile vile kuwawekea teknolojia wezeshi ambayo itawapa uhuru zaidi kuliko unakaa na mtu eti hapa nisomee kimeandikwa nini, hebu hapo Google andika kitu fulani, huelewi hata kama alichokuandikia ni kweli. Lakini kwa sasa hivi umeona amekaa tu na headphone, lakini anaweza kuwasiliana kwa sababu program iko kwenye kompyuta. Kiziwi anaweza kuongea kwa nani hii asiyeona anaweza kuongea, lakini kwa viziwi na wenyewe amekaa anajua anaweza kufanya kitu gani na kuweza kuproject. Sisi hii ni tunasema tumeanza, tulianza kidogo na walimu wa kawaida wanaofundisha shule za viziwi, manake na wenyewe wana changamoto, hawajui lugha ya alama, wanafika huko darasani puyanga twende bora kwenda, lakini na wenyewe wameanza mafunzo maalum waweze kuzitambua lugha za alama ambayo ni inaendana na mkakati wa kutengeneza vocabulary ya kufundishia ya lugha ya alama ambayo inafanywa na wenzetu wa Taasisi ya Elimu Tanzania TET.
Nikiwa nasoma PhD Finland, nilifanikiwa kuona darasa ambalo mwalimu asiyeona anamfundisha mwanafunzi asiyeona kompyuta, lakini kwa kutumia teknolojia ngumu kidogo. Palipokuja huku Chuo Kikuu Huria, ikabidi sasa tukaanza sasa na sisi wenyewe kwamba ni namna gani tunaweza tukatengeneza teknolojia ya rahisi ambayo kompyuta ambayo mimi naitumia aitumie mtu mwenye ulemavu. Mafunzo haya tukaanza kwa mara ya kwanza mwaka 2011, tukaanza kwa wenzetu wasioona. Baadaye wakaja viziwi, tukaanza pia kwa viziwi mwaka 2015. Mafunzo huku mwanzoni tulikuwa tunachukua watu kutoka nje. Ilikuwa ni mikataba ya makubaliano, mfano mafunzo ya TEHAMA na teknolojia saidizi kwa wasioona mwaka 2011 yalikuwa ni ushirikiano wa Sight Savers, Tanzania Education Authority pamoja na Wizara ya Elimu. Lakini mwezeshaji tulimtoa Kenya. Baada ya hapo, wawezeshaji wa mafunzo haya ambayo mmeyashuhudia wote ni wahitimu wa mafunzo ya hapa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania.
Achana na sabuni nyingine, ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.